Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa hapa Mbeya mjini na anaendelea kufanya Tanzania nzima, lakini leo niko hapa, wacha nizungumze ya hapa. Sema hapa. Itezi oye! Mbeya mjini oye!
Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, amezindua zahanati ya Itezi iliyopo eneo la Gombe, bonde la Uyole jijini hapa. Akizindua zahanati hiyo akiwa na tabasamu na shangwe kutoka kwa wananchi waliojitokeza mbele ya jengo la zahanati hii, amewaeleza baadhi ya mambo ya maendeleo yanayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kama tungekuwa na nafasi, kila diwani angesimama hapa aseme kwenye eneo lake tumefanya nini. Leo tuko hapa kwa ajili ya tukio la afya. Sasa wacha nianze na eneo la afya. Kwenye afya tuko hapa kwenye zahanati yetu ya Itezi, ambayo kama alivyosema diwani kwamba eneo lipo na mimi nitalikagua. Kama eneo lipo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atatuletea kituo cha afya hapa Itezi oye! Kule Iyela walikuwa hawana kituo cha afya, kimeshakamilika na kinafanya kazi. Milioni zaidi ya 500 zimeingia pale. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Pale pia tulikuwa hatuna zahanati, mtaa wa Ndanyela umeshaletewa milioni 250. Pale pia zahanati inafanya kazi kama kwetu hapa ambavyo zahanati inafanya kazi. Sasa kule Nzovwe kituo cha afya kilishakamilika na sasa wamepelekewa zahanati. Hapa kwetu Itezi tumeanza na zahanati, kituo cha afya kinakuja, msiwe na wasiwasi. Lakini kule Itagano kuna watu wanatoka Itagano hapa hawakuwa na kituo cha afya, walikuwa na zahanati na sasa wana kituo cha afya, milioni zaidi ya 500 zimeletwa pale. Niendelee ama nisiendelee? Hilo ni eneo la afya pekee. Ametaja hapa mstahiki meya, zahanati zaidi ya 4 zinafanya kazi, pesa nyingi zimekuja hapa. Lakini leo tuko Itezi, nitaje hapo karibu na sisi Iduda, Mheshimiwa diwani wa Iduda yuko hapa. Pesa zimekuja nyingi, zahanati ile imekamilika, inafanya kazi sasa. Lakini pia nyinyi ni mashahidi, sisi wote wa bonde la Uyole tulikuwa tunaenda kutibiwa pale kwenye kituo cha afya cha Igawilo. Na sasa Igawilo imekuwa hospitali ya wilaya. Majengo makubwa makubwa yamejengwa pale, huduma kubwa kubwa zimeletwa pale, ili sisi tukitoka hapa Itezi tunaenda zetu pale karibu na tunapata huduma zote ambazo mwanzo ilikuwa mpaka tuzifate kule mjini. Kwa hiyo huduma za usafiri, foleni njiani, na hii foleni nayo tutaizungumzia kidogo. Kwa hiyo mambo yetu ni mazuri, pesa takriban bilioni 2 zimeshaingia pale kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Igawilo na mambo ni mazuri. Tukisema tumsifie Rais Samia watu hawataki. Sasa hutaki, unataka tukusifie wewe, umetoa mchango gani? Samia oye! Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu Wanaitezi, kazi inakwenda tena inaenda kwa kasi. Sasa hapo nimetaja vichache, niendelee ama nisiendelee? Kuna watu mmepita hivi karibuni pale Meta, mmeona lile jengo kwamba limeshakamilika au hamjaona? Sasa pale jamani, zaidi ya bilioni 11 zimeingia pale, ili kina mama tunapotaka kujifungua mambo yetu yaende sawia kabisa bila wasiwasi, si ndio jamani? Hebu mpigieni makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa tukisema kazi inafanyika, ndo kazi inafanyika. Sisi hatupiti kupunga mikono, sisi tunapita kuambia kazi nzuri ambazo Mheshimiwa Rais anafanya akishirikiana na sisi wasaidizi wake. CCM oye! Leo tutasema sana CCM hapa, japokuwa jengo hili kipekee kabisa. Tena sijui nimsimamishe au nisimsimamishe. Siku nilipokuja hapa, naona nataka nianze kuzungumza sasa changamoto alizosema Mheshimiwa Diwani. Nilipokuja hapa mara ya kwanza 2018, nilikuwa nimeletewa changamoto za ujenzi wa hii zahanati. Na kwa kweli ilikuwa imekwama. Wakati nikija tulikuta majani hapo yamejaa mpaka mimi mwenyewe na ufupi huu yalikuwa yananifunika. Kwa hiyo tulikuwa tumekwama kidogo. Lakini sasa tukaambiwa hapa tuje tukuamue. Wakati huo sikuwa mbunge jamani, sikuwa mbunge wa Mbeya mjini.
Lakini tulileta mchango, ila mchango ule hatukuleta peke yetu. Siku ile walichangia wanachama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa mchango wao kwenye ujenzi wa zahanati hii. Nikiwapongeza wao na wote ni mashahidi jamani, siku ile walikuwepo au hamkuwaona? Na mchango si walichanga? Lazima tutambue juhudi zao jamani, kwani lazima msifie mtu anayestahili sifa. Kwa hiyo kwa hapa Chadema walifanya kazi nzuri, lakini siku ile pia niwapongeze sana Chama cha Mapinduzi kwa sababu na wao walichangia ile siku niliyokuja mimi hapa. Kwa hiyo wapigeni makofi Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu, kazi ile iliyofanyika wakati ule ndio iliyowafanya hata halmashauri wakaleta mchango wa milioni 10. Mpigieni makofi mstahiki meya. Kwa hiyo sasa ule mchango usingekuja kama umu yangekuwa amejaa majani. Niwashukuru sana Wanaitezi kwa kazi mliojitolea kufanya hapa. Yule ambaye hakuleta pesa alileta nguvu yake. Jipigieni makofi na ninyi. Kwa hivyo kukamilika kwa zahanati hii ni mchango wa kila mtu. Sasa niwataje kipekee kundi hili, machifu wetu. Siku ile mlikuwepo pale kwa wingi sana, na wengine michango walikuwa wanatoa kwa kumuona chifu wake yuko pale, alikuwa anakimbia mwenyewe kuchanga. Hata mheshimiwa diwani jamani, siku ile mheshimiwa, simama kidogo hapa na wewe nikutambue. Na mheshimiwa diwani siku ile naye alichangia mifuko 10 ya simenti jamani, mpigieni makofi mheshimiwa diwani. Na wakati ule alikuwa hajatafakari bado kama angegombea ama vipi. Kwa alikuwa anatoa tu mchango, mpigieni makofi mheshimiwa. Haya, asante sana.
Diwani wa kata ya Itezi Mheshimiwa Captain Sambwe Mwarego Shitambala mbele ya mgeni rasmi na wananchi wake.
Naomba nitoe mawili matatu, maana nafasi tumeipata leo tukiwa wengi. Wengine wanafikiri hatufikishagi kwako. Leo tunarudia yale tunayoyafikisha, na kwamba mbunge wetu makini na msikivu huwa anayafanyia kazi. Ukiona hajafanya, yuko kwenye process, yuko njiani, yuko kwenye mchakato wa kuyatekeleza. Wananchi wangu wa Itezi, kwanza naomba niwapongeze kwa michakato ya ukombozi wa ardhi ndani ya kata yenu. Mmeshirikiana, mmekomboa eneo maeneo yenu yaliyoporwa, hata kama kidogo mtaka kusafisha kata fulani, lakini mlitetea baada ya mkasema mlikuwa mnaongoa takataka kwenye eneo na makaburi. Hongereni sana. Lakini niwapongeze pia kwa kwenda kupata viwanja 8 vya kata, vikiwemo viwanja vya dispenser, maziko mapya, shule, makanisa, kituo cha mafuta na kadhalika. Wote tulipanda milima, tukafuata viwanja, tukatoa jasho, tukarudi tumekauka midomo, lakini tulipata maeneo yetu ya kata na sasa tunaendelea kuyatumia. Asanteni sana na hongereni sana. Vitu vile mheshimiwa vilikuwa vimeshapotea na vilikuwa na utisho, vilikuwa vinaogofya kwamba utaanzaje kugusa hapa kama enzi na enzi mazoea ni hivi. Lakini mheshimiwa, tulijitosa na Wanaitezi, si peke yangu, tukaenda tukavikomboa. Na leo na niendelee kuwashukuru wananchi wote wa kata Itezi bila kujali itikadi zao, kwa ushirikiano wao mkubwa wanaonipa kwenye shughuli zangu za siku hadi siku za kuendeleza kata hii. Ninawashukuru wote kabisa kabisa, na hii zinatoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Lakini tukuombe mheshimiwa na mstahiki meya, shirikiane kakata ketu haka kako ndio kamjini Uyole, ili angalau watu wanasema nashuka Uyole, basi kuwe na kamuonekano kaka mjini Uyole pia. Basi tupewe angalau tunjia twalami, hata kama zinaingia ndani mita 200 na ngapi, lakini angalau zionekane mheshimiwa. Halafu kuna kaplani kale kakusema ingewezekana kakakatwa ka Uyole kakawa ka wilaya kake. Sasa angalau maandalizi yawepo mheshimiwa. Ukizingatia pale chini kuna gorofa moja mheshimiwa Spika. Sasa hatuwezi kwenda kule, tuna matope.
Lazima tuende kule tulikuwa tunanyata, tunatembea kwa raha zetu kabisa kabisa. Waheshimiwa, tuna tatizo pia la maji. Yaani leo nilikuwa naogopa wanacheza sana kina mama Wanyakyusa wanakaa chini, sijui wataoga nini. Lakini atalisemea mheshimiwa pia pamoja na haya, kwa sababu amefika leo, akishafanya shughuli ya kwanza ambayo ni maalum, na haya atayasemea kwa sababu ninyi ndio wapiga kura wake.
Mganga mfawidhi wa zahanati hii, Dr. Dorin Limo, ndiye anasoma taarifa ya zahanati hii.
Zahanati ina jumla ya watumishi wanne ambao ni tabibu mmoja, wauguzi wawili na mhudumu wa afya mmoja. Huduma zitolewazo katika kituo chetu ni huduma ya wagonjwa wa nje OPD, huduma ya upimaji wajawazito, huduma za uzazi wa mpango, huduma ya kujifungua kawaida bila upasuaji, huduma za upimaji wa VVU kwa wajawazito na kwa hiari, huduma ya kliniki ya watoto, huduma ya tohara. Mheshimiwa Spika, kituo hiki kinahudumia takribani wateja 684 kwa mwezi kwa mchanganuo ufuatao: huduma ya wajawazito takribani 100, huduma ya uzazi wa mpango 50, huduma ya kujifungua 5, huduma ya wagonjwa wa nje OPD 145, huduma ya kliniki ya watoto 384. Matarajio ya kituo. Mheshimiwa Spika, matarajio ya zahanati ni kupanua huduma kwa wateja kwa mwaka huu wa fedha 2023 2024 kwa kuongeza huduma za maabara. Shukrani. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa shukrani za pongezi kwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya afya kwa kuleta fedha za ujenzi na kuajiri watumishi wa afya. Hii inaashiria serikali anayoiongoza inawadhamini wananchi. Mheshimiwa Spika, tunakupongeza wewe binafsi mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini kwa kushirikiana bega kwa bega na serikali kuwaletea maendeleo ya wananchi wa jiji la Mbeya kwa kupitia taasisi ya Tulia Trust. Umeendelea kuwa mdau mkubwa wa maendeleo katika jimbo la Mbeya mjini na mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.